Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Sawa, tumalize na swala la Joyce Lomalisa Mutambala, Kibabage atafiti kusimama hapo au ndo Mungu saidia, Mungu saidia dakika 90 ziishe salama.
Anaweza. Endapo kama Joyce Lomalisa kama angeweza kumaliza dakika 90 katika mchezo wa Yanga na Al Ahly, kuna uwezekano Yanga angeweza kushinda katika mechi hiyo. Katika mechi hiyo Yanga walicheza na mabeki watatu pase, akiwemo Dickson Job, Mwamnyeto na Ibra Bacca ndio ambao waliweza kucheza katika mchezo huo. Lakini angalia, Yanga alicheza katika mchezo huo akiwa hana winga asilia 11 nambari 7, kulikuwa hakuna asilia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Joyce Lomalisa katika mpango wa siku ya mechi ya Jumamosi ilikuwa kwamba Joyce Lomalisa anacheza nambari 3 lakini kama Boshin, lakini asilia siku hiyo Joyce Lomalisa alikuwa na msaada mkubwa sana kwenye klabu yake ya Yanga inapoenda kushambulia. Baada ya kuingia Nickson Kibabage, ukija ukiangalia Nickson Kibabage ni mzuri sana kwenye kuweza kukaba, kuweza kufanya marking, ni mzuri sana Nickson Kibabage, lakini anakuwa na msaada mmoja mdogo sana pale ambapo timu inapoenda kushambulia. Kwanza hana kasi, lakini pia ukija ukiangalia madhara yake ya mwisho,
Kwenye kasi anaweza akawa nayo, lakini cross sasa.
madhara yake ya mwisho ukija ukiangalia sio sawa na kama ambavyo anavyoonyesha Lomalisa. Kwa hiyo kutokuwepo kwa Joyce Lomalisa ni pengo moja kubwa sana kwa klabu ya Yanga, na pengo hili linatokana na kwamba tuko ugenini. Ugenini kwa ambako unaenda unahitaji uweze kupata matokeo. Joyce Lomalisa amekuwa na msaada mmoja mkubwa sana hasa kwenye mipira ya kupiga cross. Amekuwa yuko vizuri sana. Lakini pia angalia jinsi ambavyo amekuwa na msaada, amekuwa ni mtulivu. Angalia jinsi ambavyo anavyopokea mpira, anavyotoa mpira, angalia jinsi ambavyo anavyokuwa na uwezo wa kuweza kusubiria wenzake. Joyce Lomalisa amekuwa na uwezo huu. Lakini Nickson Kibabage kama ambavyo nimesema kwamba kuna uwezekano akawa na kasi, lakini mipira ya mwisho ina madhara gani? Imekuwa ni kidogo sana, lakini huenda ikawa ni sehemu mojawapo ya kwenda kumshawishi kocha Gamondi kwamba aweze kwenda kuanza, kwa sababu kama haupati nafasi ya kuweza kuanza, anaanza mtu mwingine, kama akiweza kuumia. Sasa wewe ndio mazingira ya kwenda kutengeneza mazingira rafiki ya kuweza kuwa unaanza katika kikosi cha kwanza, lakini bado naona pengo la Joyce Lomalisa kama ambavyo katika mchezo wa kwanza inaweza kuonekana, hata kule nina imani itaweza kuonekana, labda atumie mfumo tofauti na ule ambao anaweza kutumia kwenye mechi hapa. Hapo kwenyewe unaweza kuona vinginevyo, lakini kama akiingia na mfumo ule wa klabu ya Yanga wa kutumia winga ambao sio asilia yao sambamba na Joyce Lomalisa, bado naona kwamba huenda asiwe na msaada mkubwa sana kwa upande wa klabu ya Yanga pale ambapo timu inapoenda kushambulia, lakini huenda akawa na msaada mmoja mkubwa sana pale ambapo timu inapozidiwa kuja kushambuliwa.